Ifahamu ndege ya Pan American iliyopotea na kuonekana tena baada ya miaka 37 na abiria wake wakiwa hai na wako vile vile bila kuzeeka. Najua utashangaa, lakini ndiyo hali halisi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami uweze kufahamu zaidi kuhusiana na kisa hiki. Tarehe 22 Julai mwaka 1955, ndege ya Pan American ilianza safari yake kutoka New York kuelekea Miami ikiwa na wafanyakazi wanne na abiria 57. Lakini cha ajabu, katikati ya safari ndege hiyo ilipoteza mawasiliano na haikuwahi kuonekana tena tangu hapo, na wala haikutua mjini Miami kama ilivyokuwa imepangwa kwa safari yake. Na hakuna aliyejua ni kwa nini ndege hiyo ilipoteza mawasiliano na haikuwahi kuonekana tena hadi baada ya miaka 37 kupita. Ndege hiyo ilitua nchini Venezuela katika mji wa Caracas tarehe 21 Julai 1992. Kutua kwa ndege hiyo kulikuwa kwa maajabu sana, kwani haikuonekana kwenye rada za uwanja wa Caracas, kitu ambacho kiliwashangaza wafanyakazi wa hapo na kuanza kuhoji imekuwaje ndege hiyo itue bila kuonekana kwenye mitambo yao. Ndipo walipomhoji pilot wa ndege ya Pan American kwamba ni kipi kilichotokea. Kitu cha kushangaza, hata pilot wa Pan American na yeye pia alishangaa, kwa sababu watu aliowaona pale sio wa Marekani kama alivyozoea, na hivyo ikabidi kuuliza, kwani hapa ni wapi na kipi kimetokea? Wakamwambia hapa ni Caracas, Venezuela, na leo ni tarehe 21 Mei mwaka 1992. Pilot hakabaki mdomo wazi na kuambia kwamba ndege hii inatokea Marekani na ilikuwa inatarajiwa kwenda Miami na kutua saa 3:55 tarehe 22 Julai mwaka 1955. Wafanyakazi wa Caracas Airport walishangaa sana baada ya kuambiwa hivyo, lakini walikuja kuamini baada ya kuchunguza taarifa mbalimbali walizopewa na pilot huyo, na hivyo kugundua kwamba ndege hiyo ilitakiwa kufika Miami tarehe 22 Julai mwaka 1955 na wakati huo ilikuwa ni tarehe 21 Julai mwaka 1992. Walipofuatilia kwa kina kuhusu kupotea kwa ndege hiyo ya Pan American walikuta ni kweli, kwani abiria ndio wale wale na wako vile vile na hakuna hata mmoja ambaye amezeeka, kutokana na picha ambazo waliziangalia baada ya ndege hiyo kupotea mwaka 1955. Wakati uongozi wa airport ya Caracas ukifanya mchakato wa kutoa taarifa nchini Marekani kuhusiana na kupatikana kwa ndege hiyo, lakini pilot aliona kama wanamzingua hivi, akawaambia abiria warudi ndani ya ndege na wamalizie safari yao, kwani walipotua sipo walipotarajia kutua. Kwa kuwa abiria pia walikuwa na shauku ya kufika Miami na kufanya shughuli zao, nao waliingia kwenye ndege na wakiamini kwamba ni siku hiyo hiyo. Basi rubani akawasha ndege na wakaondoka. Lakini baada ya muda tu ndege hiyo ilipotea, na tangu siku hiyo ya tarehe 21 Julai mwaka 1992 ndege hiyo haikuwahi kuonekana tena mpaka leo, na hakuna anayejua kwamba ndege hiyo ilienda wapi na iko wapi mpaka muda huu. Amini usiamini, lakini hayo ndio maajabu ya dunia. Kama una chochote, comment hapa, usahau kusubscribe pamoja na kushare.